Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Khadija Kopa pamoja na mwanae mziwanda wake Zuchu, mtoto wake wa mwisho huyo, kipenzi chake kabisa. Khadija Kopa bwana amejitokeza hapa kwa Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti picha mwonekano mzuri kama muhindi fulani hivi, safi kabisa. Na tumeona comment ya Baba Levo kwa Zuchu, ambako Baba Levo anasema Zuchu wewe ni mrembo, Zuchu wewe ni mzuri, Zuchu wewe ni mtulivu, Zuchu wewe ni mvumilivu, my mom. Sasa Khadija Kopa pia amejitokeza hapa kwa Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti hizo picha. Khadija Kopa amekuja na kuweka emoji ya makopa kama yote, kopa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, alafu na kusema mziwanda wangu, akaweka emoji za love, ambako huyu akaja akasema kwamba you have a good girl, kwa sababu kwamba mama kama mama, kwa sababu kwamba hata mimi ni mziwanda wako, tulizaliwa mapacha, mkunga wa zamu alinipeleka nikawa house boy kwake. Anasema kwamba but now tuishi kama familia Bi Khadija. Watu bwana wana maneno eti kwamba hata mimi pia ni mziwanda wako, tulizaliwa mapacha, mkunga wa zamu alinipeleka nikawa house girl kwake. Sasa kwamba but now tuishi kama familia Bi Khadija. Kwa sababu kwamba mtoto wetu kabisa huyu, kwa sababu kwamba umezaa mama kiboko huyu, anasema kwamba anampenda sana mwanao. Zuchu akaja akamjibu mama yake kwa kusema kwamba mama yake Zu, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba kwa nini unamtukana, kwamba kwa nini unamtukana, ndoa ni baraka na anasubiri majibu kutoka kwa Bwana. Anasema kwamba heshimu uheshimiwe. Hapa kwa nini amemjibu amemwandikia nani huyu? Naona hii comment imefutwa. Huyu akasema kwamba kaka, mbona una makasiriko sana, hujara siku nzima nini? Kuna comment hapa imefutwa ya mtu. Akasema kwamba hiyo nguo sasa jamani. By the way, Zuchu anakuwa anazipunguza punguza hizi comment ambazo kidogo ziko harsh kwake, zinazomfanya kidogo anakuwa uncomfortable, so anaziondoa na nini. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa kipenzi changu, kila nguo ya bi harusi unavaa inakupendeza. Najiuliza kwenye harusi yako utavaa nguo gani mai wangu? Kwa sababu kwamba Zuchu, naomba unisaidie shilingi 500 tu, nitakushukuru sana maana nina zihitaji kwa kazi tu. Huyu akasema pia kwamba mrembo, mama nampenda mimi mwanao. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu akaweka emoji za kopa. Huyu akamtagi Khadija Kopa akaweka emoji za kopa. Kwa sababu kwamba like mother like daughter, Mungu awatunze jamani. Kwa sababu kwamba dada Zuchu, kabla ya Ramadhani jitahidi umwambie Diamond akuoe, zinaa sio nzuri. Kama hataki achana naye, maana kifo kipo karibu kuliko uhai dada yetu. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu bwana, kabla Ramadhani inabidi Simba ahalalishe. Kama Diamond hataki basi Zuchu achane naye kwa sababu kifo kipo karibu kuliko uhai. Kwa sababu kwamba nawapenda sana hawa watu Zuchu na mama yake. Huyu akasema kwamba kipenzi changu Zuchu lipendeza sana. Kwa sababu kwamba habari, akasema kwamba mashallah bibi yake Baba Levo, hongera sana mama. Akasema kwamba mama mzaa chema Khadija Kopa. Yakaja akasema kivuruge cha Diamond Platnumz. Akasema kwamba na wewe kivuruge cha Mwajuma ndara ndefu. Akasema kwamba na wewe kivuruge cha Musa Makonyagi. Akasema kwamba ila ifike mahali mashabiki wa Zuchu msiwe mnaongelea swala la ndoa. Anasema kwamba yeo atakuoa mara hivi mara vile. Please Diamond Platnumz muoe Zuchu, hata huyu Zuchu hapendezwi na hizo jumbe zenu. Anasema kwamba Zuchu mwenyewe juzi tu kamfollow tena Diamond Platnumz, mara jana tena kamwanifollow, mara kaweka picha yeye na Diamond, mara kazitoa. Waacheni jamani, watafakari maisha yao, na kama Allah atajalia atolewa tu.
kama ni miaka anasema kwamba kama ni miaka mingapi ijayo kama ataolewa kupo kupo tu. Anasema kwamba too much pressure. Anasema kwamba ni mwacheni dada wa watu, oleweni nyinyi. Akasema kwamba Dai Diamond Dai ndo nani huyo? Kifupi cha dada ni kwamba kifupi cha dada Zai au? Yakasema kwamba Diamond bwana, hebu niache nimalize chips zangu mie. Anasema kwamba mwezi wa ndoa huu. Kwa sababu kwamba Diamond anasema kwamba Diamond ile ya Kiswahili kabisa. Okay, kwa sababu kwamba hii story ya ndoa ukweli it's becoming boring. Anasema kwamba we are here to support her talent. Plus don't see similar comments on Diamond's page. Kwamba plus I don't see similar comments on Diamond's page. Yakasema kwamba my sister Zuchu, Mungu akutunze, Mungu akujalie wewe na Diamond Platnumz. Huyu akasema kwamba DZ 2025. Huyu akaja akacheka kweli kweli. Yakasema kwamba ai mashallah Zuchu. So huyu hapa ameandika eti DZ 2025 ni kama ambavyo ilivyokuwa JP 2025, Misaki 2025. Yakasema kwamba shemeji. Yakaja akasema kwamba sweet bet. Akasema kwamba hongera sana shemeji yetu kwa kaka. Yakasema kwamba jamani, haka kabinti kashununo. Jamani mashallah, mimi nakapenda dipa walai. Ikawe heri basi. Kaka naye afanye jambo. Anasema kwamba kigeni kipi hapo hajakutana nacho. Wi, hebu aamue jamani. Zuu Allah kufanyie wepesi inshallah. Yakasema kwamba Zuchu Button. Kwa kwamba Zuchu Chopra. Kwa sababu kwamba so beautiful mashallah, I'm from Nigeria following good people gang. Kwa sababu kwamba msanii wangu nayempenda. Akasema kwamba tuko pamoja na wewe Zuchu mpaka Simba akuoe. Huyu akasema kwamba my Zuchu, my Cherie, my yoyoyo, my Omotola, my Cinderella, my baby. Huyu akasema kwamba my Zuhura, my lovely queen Zuhura. I love you so much dada Zuhura.